Si mwema, si mwema huyo, si mwema.
Hakikisha utakapofika unanijulisha.
Sawa, haina shida, yuko mikono salama.
Sawa.
Muondoke. Muondoke.
Kaka Kiso, kwani kuna sehemu yote tumekukosea babangu? Mbona imekuwa ghafla hivyo? Na unajua kabisa sehemu ya kwenda si hatuna. Tenda wapi na hali ya kakangu kama hivyo unavyoiona? Tulitegemea wewe ndio utakuwepo msaada kwetu. Hatuna sehemu nyingine ya kwenda. Kama kuna sehemu nimekosea au kakukosea kakaangu, tafadhali samehe, samehe. Hatuna sehemu yoyote ya kwenda. Tenda wapi?
Muondoke. Muondoke. Muondoke.
Si mwema, si mwema, huyo si mwema, si mwema, huyo si mwema. Nalia, nalia na binadamu we, wema wao uko wapi?
Maana bado hawajaondoka. Niliwaambia,
Nimeambiwa waende, ila ndo nimewaambia sasa hivi.
Toka muda niliokuambia hadi sasa bado hujawaambia. Inaonyesha una dharau.
Si dharau, nilipita kwenye mambo yangu ndo nimewaambia.
Yaani mimi nakuagiza alafu unaniambia ulipitia kwenye mambo yako. Inaonekana ni jinsi gani unapuuza. Sasa basi, una muda mchache wa kufuata maelekezo niliyokupa, la sivyo unayakaribisha matatizo mlangoni kwako.
Amani, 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 Amani. Marahma, Marahma, Marahma. Mashadia, Mashadia, Mashadia. Mafeti, Mafeti, Mafeti.
Si mwema, si mwema, huyo si mwema, si mwema, huyo si mwema. Nalia, nalia na binadamu we, wema wao uko wapi? Nalia na binadamu we. Ah, ah, mm, mm, mm. Moyo wangu umechoka, nimebeba maumivu, kila nikiita jina lake.
Wi-Fi. Ah, connected Bluetooth. Zunguka round about. Nipe mzuka. G. Zunguka round about. Nipe mzuka. G. Mbona uko kimya?
Sasa unataka nifanyeje? Nasikia tu G G, nifanyeje sasa?
Nipe mzuka. Na jambo liko hapa. Lakini kabla ya kulizungumza, nipe mzuka G. Njoo washe kofi hapa. Njoo kungute kofi. G. Nipe mzuka. Nasikia njaa. Anyway, hapa sasa kidogo nimepata mdadi, hata stori yangu niizungumze sababu inaniuma kama kofi inavyoniuma. We baba, mbona familia yenu inakuwa na mambo ya Kiswahili Swahili? Eh? Eh? Yaani mbona na masuala ambayo hayaeleweki jamani eh? Kwa nini mnachofanya hiki unajua sio kizuri? Kwa nini mmempokonya nyumba ya mtoto wa watu, mali zao wale wakina nani wale? Wakina Zompa na kina nani yule mtoto cheupe Mangala, mashallah. Kwa nini mmefanya hivyo? Kusema kweli roho inaniuma eh? Halafu sasa ni bora yule mwanaume mngempokonya yule mwanamke akapewa, akawezeshwa. Mwanamke afanya kulala kwenye kibanda sasa, maskini Mungu. Kuna siku moja pale kunigongea, Mr. Uzandu tufungulie, nikamwambia nyie, mimi na mtu wangu.
Unajua Mr. Uzandu, labda nikwambie kitu hiki kitu kimoja. Yaani hiyo issue kiukweli mimi mwenyewe inaniuma sana. Mimi nakwambia kwa sababu wale mimi ni ndugu zangu najua. Kwa lazima iniume, yaani nakwambia inaniuma. Mimi ni ndugu zangu wale. Sema kawaida ya familia zetu za kibongo, ukijifanya sana wewe mjuaji, unapigwa tako nini? Moja tu.
Ngoja. Umezungumza kiprofessional kidogo. Tackling nini yani?
Ni hivi, ukijifanya wewe mjuaji, Unapewa vijini vyako vya milioni 2 ukahangaike navyo.
Wewe Mumba, mimi nakukubali wewe. Wewe Mumba, ulijuaje? Ah, si kweli. Wanavyoonekana pia wachawi wachawi wale.
Kwa nini?
Mtoto babaji.
Mtoto kafanya nini?
Nilimwacha ndani, narudi simuoni.
Umejaribu kumuuliza Mafeti?
Nimejaribu kugonga ndani, watoto hawapo huko ndani.
Ila Maji, nishakwambia. Tabia ya kutoka ndani kumwacha mtoto peke yake kwenda kuzurura nje masaa mengi si vizuri. Inaweza ikatokea tatizo lolote. Mtoto yuko peke yake ndani, hakuna kumsaidia. Hasa leo imekuwa hivyo. Unajua yuko wapi? Halafu hawa marafiki zako na ukatazaga biashara ya marafiki zako kuja ndani bila mpangilio wote. Sawa? Huenda ikawa wamemchukua mtoto, wamekwenda naye kucheza naye huko bila taarifa yoyote, kwa sababu ndivyo mlivyozoeshana. Sasa sikiliza. Jaribu kuwapigia simu, uambie amrudishe mtoto wangu haraka sana iwezekanavyo. La sivyo hapaliki, hapalaliki. Tibwili itainuka.
Si mwema, si mwema huyo, si mwema, si mwema huyu, si mwema.
Fanya kitu kimoja Mumba. Hebu kaa siku angalie yule mdada. Wewe unavyomuona mdada yule hafai kwa matumizi yule. Cheupe mangala, mwezeshi limadi aweze. Fanya kitu kama mwanaume, pambana bwana wewe. Vijini vya shilingi milioni 2, milioni 10 wewe vinakushinda nini wewe? Unaonekana kama muhabeshi wewe. Muhabeshi na majini ndio humu humu. Hebu chukua utwage nyingine. Acha ujinga yarudi. Yeye inaniuma. Ehe.
Labda nikwambie kitu kimoja Mr. Uzambi. Sawa? Yaani katika siku ambazo umezungumza point, leo umeongea point sana.
Acha masiara.
Amini ninachokwambia.
Ah, leo.
Sikufichi yani.
Ngoja nitafute daftari niandike.
Yaani na mimi nakuahidi nitalipambania hili swala.
Sasa wapambanie wote, sio mdada mweupe peke yake.
Nimesema acha nilipambanie. Yaani mara sio mmoja, mimi wale ni ndugu zangu.
Ah.
Kwa hiyo lazima niwapambanie.
Wote.
Kwa hiyo ni kijukumu nabeba hili jukumu, nitalipambania hili swala. Mimi ni ndugu zangu wale. Yaani mwenyewe inaniuma sana Mr.
Ndio.
Uzambi. Ongea pointi sana leo. Yaani sikutegemea ndugu yangu.
Nashukuru. Sio mimi.
Eh.
Kuna vitu tulikunywa.
Eh?
Eh.
Ulikuwa unaenda wapi?
Mimi nataka nichume hivi vitu hapa na mazingira navyo. Dawa hii ya kupata utajiri.
Eh.
Yeah. Kwa hiyo wewe endelea, tuniache baba na shughuli zangu.
Poa basi baadaye mimi naingia hivi.
Hamna noma.
Au sio?
Mumba.
Oya baba.
G ni ule nipe mzuka. Nauma. Lakini apambanie wote, sio mmoja. G.
Yaani ninavyoona mimi ni bora ungewaacha tu.
Laiti kama wangeacha macho yangu nisingehangaika nao. Mradi wameamua kupofua macho yangu. Hii aishi mpaka aishi.
Umewatendea ubaya Na wao wamekutendea ubaya. Ungewaacha tu.
Si umeamua kuungana nao? Ni vizuri sana. Na kama umechoka kunisaidia, ingekuwa vizuri zaidi kama ungeniacha.
Si mwema, si mwema huyo, si mwema, si mwema.